Naitwa Krishna Muganyizi Mahamba, ni kaimu meneja ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Temeke. Utaratibu ni uhakiki ambao unasubiri siku ya vipimo maalum duniani, lakini kulingana na thimu ya mwaka huu ambayo imejielekeza zaidi kwenye afya, tumeamua kuja kuiadhimisha tukihakiki vipimo ambavyo vinatumika kwenye maeneo ya afya. Kwa hiyo vipimo kwa maana mizani zinahakikiwa ambazo ziko vizuri tunaziruhusu ziendelee kutumika, na ambazo haziko vizuri tunazifanyia utaratibu wa maboresho, matengenezo wa mafundi wale ambao wamepata leseni ya kufanya kazi hizo, alafu then zinahakikiwa, na tukisharidhika kwamba zinafanya kazi sawa sawa, tunaziruhusu ziendelee kufanya kazi. Kwenye hiyo hospitali yetu tumepokelewa na wenyeji wetu, uongozi wa hospitali ambao watatupitisha kwenye idara mbalimbali za hospitali ambazo zina mizani zile zinatumika kwa ajili ya kuzifanyia uhakiki, na baada ya kujiridhisha taratibu zingine zinaendelea. Umuhimu wa vipimo kwenye afya ni nini? Tunafahamu kabisa hata mtoto aliyezaliwa leo atapimwa na kilo ngapi. Sasa kile kipimo ambacho kinampima yule mtoto kama akitoi matokeo sahihi, tutasema mtoto kazaliwa na kilo 1, kumbe ana kilo 5, au mtoto kazaliwa na kilo 6, kumbe ana kilo 2. Kwa hiyo hata zile huduma za kitabibu hazitaendana sawa na huduma anayostahili. Mama wajawazito wanapima uzito kujua na kilo ngapi ili apate huduma yake inayoendana na uzito wake wa mwili. Wagonjwa mbalimbali wanahitaji kupima vipimo mbalimbali ili hata pale wanapopata huduma za kitabibu basi wapate huduma ambazo zinaendana pamoja na uzito wao wa mwili. Kwa hiyo ni zoezi la kawaida kabisa, japo kwa mwaka huu tumeamua tuiadhimishe hasa kwa sababu ya thimu yetu kujikita zaidi kwenye afya, tuadhimishe tukifanya kaguzi kwenye ili eneo letu la hospitali ya Vijibweni Kigamboni.
Thomas Bwire Konana ni kaimu daktari mkuu wa hospitali. Tuko hapa leo kwa ajili ya uhakiki wa vipimo ambavyo tunavitumia katika hospitali yetu. Tumekuwa tukifanya zoezi hili mara kwa mara, sio kwamba ni siku ya leo pekee, kwa sababu vipimo vikiwa sahihi hata huduma zinaweza kuwa sahihi vile vile. Kwa nini huduma za vipimo ni sehemu mojawapo ya huduma zinazotolewa hospitali? Kuna makundi mbalimbali ambayo yanapata huduma hospitali, ikiwemo watoto wadogo, mama wajawazito na kwa ujumla wagonjwa wowote wanaofika hospitali. Kwa hiyo kuna dawa zinatakiwa zitolewe kwa kulingana na uzito wa mgonjwa. Kwa hiyo kama una kipimo sahihi, unaweza kumpa mgonjwa kiwango cha dawa kisichoendana na uzito wake. Kwa hiyo unaweza kumzidishia dawa au ukampunguzia dawa. Kwa hiyo na matokeo ya kutokuianika kwa dawa unaweza kukafanya mgonjwa yule asipate matibabu sahihi na hivyo asiendelee kupata uponaji uliokubalika. Kwa hiyo kwa watoto wadogo tunakuwa tukiwaleta kliniki kila mwezi, na kila mwezi tunafuatilia uzito pamoja na mambo mengine yanayoendana na ukuaji. Sasa ni muhimu mtoto leo akiwa na kilo 7 ambayo ni sahihi, kesho akija anaweza kuwa na kilo 7.5, lakini kama kipimo chako hakiko sahihi naweza kikakusomea kilo 6.5. Kwa hiyo wewe utaanza kuwa na mashaka kuhusu ukuaji wa mtoto, lakini kama una kipimo sahihi itakuelekeza kwamba mtoto anaendelea kukua sahihi. Vivyo hivyo kwa wagonjwa wote wanaofika, inabidi achukuliwe vipimo vingi wakati anafika mapokezi, ikiwemo presha, uzito na vinginevyo. Kwa hiyo ule uzito utamuonyesha daktari, na kama alishawahi kupimwa uzito vile vile itatupa kwamba huyu amepungua uzito kutokana na huu ugonjwa au kuna tatizo jingine. Kwa hiyo huo ndo kwa ufupi ndo umuhimu wa